Siku nyingine tunakutana tena katika mwendelezo wa kipindi cha TAMISEMI Kazini kinachokukutanisha wewe mtazamaji na shuhuda za namna serikali kupitia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI inavyotekeleza miradi mbalimbali inayowagusa wananchi katika maeneo mbalimbali nchini. Hii leo tunaendelea kuutazama mradi wa SEQUIP, yaani mradi wa kuboresha elimu ya sekondari nchini ambao unaendelea kutekelezwa kuanzia mwaka 2020 2021 na ukomo wake ukiwa ni mwaka wa fedha 2024 2025. Karibu jumuike nami msimulizi wako Ashur Thomas nikiwa hapa kwa niaba ya timu ya TAMISEMI Kazini ili tupate kuyashuhudia mageuzi yanayoendelea kufanyika kwenye sekta ya elimu sekondari kupitia mradi wa SEQUIP. Moja kwa moja tunaanzia katika mkoa wa Shinyanga, ni wilayani Kahama, wilaya yenye halmashauri tatu ambazo ni halmashauri ya mji wa Kahama, halmashauri ya wilaya ya Msalala na halmashauri ya wilaya ya Ushetu, na ambapo ni katika halmashauri hii ya Ushetu ambako TAMISEMI Kazini inakukutanisha na shuhuda za makundi mbalimbali yalivyonufaika na mradi wa SEQUIP. Tuanzie katika shule ya sekondari Elias Kwandikwa iliyopo katika kata ya Kisuke, na anayefungua pazia hapa ni mkuu wa shule hii Mwalimu Eric Temalilwa anayeyanena mengi.
Ujenzi wa shule hii ulianza mwaka 2022 baada ya kupokea kiasi cha fedha milioni 470 kupitia mradi wa SEQUIP, ambapo fedha hizi zilikuwa ni kwa ajili ya kujenga miundombinu, kwani jengo la utawala, vyumba 8 vya madarasa, vyumba hivyo ambavyo katikati vina na ofisi za walimu. Pamoja na vyumba hivyo pia kumejengwa jengo la maktaba, jengo la kompyuta na vyumba vitatu vya maabara za sayansi, ambapo ni kwa masomo ya biolojia, fizikia na chemistry. Pamoja na hivyo tumejenga pia matundu 20 ya vyoo. Sisi kama walimu wa shule ya Elias Kwandikwa tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuwawezesha, kuwatengeneza watoto kwa kizazi kizuri, na tunamwahidi matokeo mazuri ambayo yanaendana na miundombinu iliyojengwa katika shule hii.
Baada ya kusikia kutoka kwa mkuu wa shule ya sekondari Elias Kwandikwa aliyeweka usuli kuhusu utekelezwaji wa mradi wa SEQUIP shuleni kwake, sasa tupate kusikia wanenavyo wanufaika wengine wa mradi huu katika kata ya Kisuke ambao ni pamoja na wanafunzi na wazazi.
Kwa niaba ya wananchi, shule hii imetusaidia watoto wetu kupata elimu karibu. Tulikuwa na changamoto kubwa, watoto wetu walikuwa wanasafiri karibia kilomita 5 mpaka 7 kwenda na kurudi. Saa nyingine wengine walikuwa wanaishia njiani, hawamalizi shule, lakini kwa sasa hivi watoto wetu wanaishia karibu. Shule hii inaundwa na vijiji vitatu. Kuna kijiji cha Kisuke ndo mahali ilipo, kuna kijiji cha Kaenze, kuna kijiji cha Itumbo ambao sasa watoto wanakusanyika hapa na kupata elimu bora. Tunashukuru kwa kweli kwa kutuletea shule nzuri na watoto wetu wana hali nzuri. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Samia, maji hapa tunayo. Maji haya tuna tenki pale juu, huwa yanashuka yanakuja hapa. Tuna kisima kirefu ambacho kinatoka kijiji jirani na kata jirani ya Nyamilangano, walituletea maji, watoto wanapata raha kwa kweli. Tuna vyoo vizuri vya kisasa, watoto wanavitumia vizuri, napo tumeshapeleka maji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru mama kwa kutuletea huu mradi mkubwa ambao umetusaidia kwa kweli.
Data presentation and what? Interpretation. Say interpretation. Interpretation. Good.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule ambayo ametupunguzia umbali mrefu kutoka nyumbani hadi kufika shuleni, ambapo wengine tulikuwa tunakata tamaa, hata tunapuuzia yani ile hali ya kusoma, tuna morali inapotea yani. Mtu ikifika, kwa mfano mtu ukifika muda wa kwenda nyumbani anaanza kuwaza Sasa hivi sijui nitarudije. Kwa mfano hana hata baskeli, hana chombo chochote cha usafiri. Hii shule imejengwa sehemu nzuri sana. Imewekwa katikati ya vijiji viwili ambavyo ni Itumbo na Kaenze. Na wale wanani wa Itumbo walikuwa wanatoka kule Itumbo hadi kufika kule Nyamilangano, umbali mrefu. Wenzetu sasa wale wa kike walikuwa wanapata na vishawishi vingi sana mpaka wanaacha na shule. Nashukuru pia kwa uwepo wa hii shule na Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi tumeanza kupata chakula shuleni. Tunatoka nyumbani saa 12, tunahesabu namba, saa 1 kamili tunaanza vipindi vya darasani, tunasoma. Ikifika muda wa lunch tunaenda kula.
Hayo ni ya Ushetu, moja kati ya halmashauri tatu za wilaya ya Kahama. Na sasa TAMISEMI Kazini inakupeleka katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Huku nako SEQUIP imeacha alama chanya katika sekta ya elimu kama ambavyo wanufaika wenyewe wanaenda kueleza. Kwa kuanza, huyu hapa ni Mwalimu Yona Mpembasungwa, kaimu mkuu wa shule ya sekondari Bupiji iliyopo katika kata ya Bupiji. Anaeleza utekelezwaji wa mradi huu na ulivyoleta mabadiliko.
Shule hii iko na miundo mbinu ifuatayo. Moja, katika jengo la utawala kuna maabara zote tatu, fizikia, chemistry na biology. Kuna madarasa, vyumba viko 8, lakini pia kuna jengo la maabara na jengo la maktaba pamoja na jengo la kompyuta. Lakini sasa imekuwa na manufaa makubwa sana, hata wazazi wanaipokea na wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Hata katika masuala ya chakula wanashiriki katika kuchangia miradi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi watoto wanakunywa uji hapa shuleni, na kuna siku zingine watoto wanakunywa chai pamoja na viazi. Na tunaahidi kuendelea kutunza miundombinu na kuboresha mazingira. Hadi sasa tumeshapanda miti na tunaendelea kuiboresha pia ile miti ile ya asili.
Ni ushuhuda kama huu ambao pia unasadikiwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Bupiji na viongozi wa kijiji cha Wela, mahali ilipo shule hii.
Kujengwa kwa hii shule kumekuwa na faida mbalimbali kwetu sisi wanafunzi wote tunaosoma katika hii shule. Kwanza kumetupunguzia umbali wa kusafiri kwenda kusoma. Tunasoma hapa hapa karibu. Inatoa hamasa kwa wanafunzi, hata wale ambao walikuwa wanaona kwamba shule ni mbali wanapata hamu ya kusoma kwa sababu shule imekuwa ni karibu na ipo katika mazingira mazuri ambayo inampa mwanafunzi anatamani kujifunza.
Mwitikio wa wananchi katika kupokea mradi huu ulikuwa ni mkubwa, hasa mradi wenyewe huu katika eneo hili ambalo sekondari imejengwa ni eneo la serikali ya kijiji. Wakati mchakato unaanzwa, basi tulishirikisha wananchi kwa pamoja na wao wakakubali kulitoa hili eneo bure kwa ajili ya kuanzishwa hii shule. Ulikuwa wakati mwingine wazazi unawapa gharama, kwa maana ya wanafunzi walilazimika kuwa na nyenzo za usafiri, baiskeli. Kila mwanafunzi alipashwa au kila mzazi amwandalie mtoto wake baiskeli kwa ajili ya kwenda shuleni. Cha kwanza ni kuishukuru serikali kuu kwa ajili ya kutoa fedha ili kuwezesha watoto hao wasome mazingira ya karibu. Faida sasa ambao wameipata watoto ambao wanatoka mazingira haya kata ya Bupiji, kwa maana ya kijiji cha Wela, Butungwa na Bupiji, ni mazingira kuwa karibu, ambapo watoto wanawahi vipindi kwa wakati na wakiachiwa wanafika kwa wakati nyumbani. Na pia usalama wao wanavotoka nyumbani na kurudi unakuwa ni mkubwa sana, kwa maana ya umbali umepungua.
Kutoka mkoani Shinyanga, TAMISEMI Kazini inajongea hadi mkoa jirani wa Mwanza katika halmashauri ya jiji la Mwanza, ni ndani ya kata ya Mkolani, ambapo hapa mradi wa SEQUIP umefanikisha ujenzi wa shule ya sekondari Kisesa.
Shule hii imejengwa kuanzia mwaka wa jana na kukamilika kwake ni Oktoba 2022, ikiwa imefikia Fikia hapa kwa kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 470. Imejenga madarasa 8 pamoja na samani zake kwa maana ya madawati na viti vya wanafunzi. Lakini pia imejenga jengo la utawala na jengo jingine ni jengo la TEHAMA ICT room kwa ukamilifu wake. Jengo jingine ni jengo la maktaba library kwa ukamilifu wake. Lakini pesa hii pia ilielekezwa kujenga maabara za sayansi kwa maana ya maabara ya fizikia, maabara ya kemia na biolojia. Ukiachia hayo majengo, pesa hii pia ilinuiwa kujenga vyoo vya wanafunzi. Ukiangalia upande huu tuna vyoo vya wasichana vizuri, matundu yako 10, na vyoo vya wavulana matundu yako 10. Shule hii ilikuwa inapunguza wanafunzi idadi kubwa sana kutoka shule jirani ya Mkolani.
Ujengaji wa shule ya Kasese Secondary School umeweza kutusaidia sisi wanafunzi tuliokuwa tunaishi mbali kuwahi kufika shule mapema na kuweza kufanya majukumu kama sisi wanafunzi. Umeweza kutufanya sisi wanafunzi wa Kasese Secondary School kuwa na mazingira mazuri ya kujifunza, majengo mazuri, madawati tunayo na vitu vingi tu ambavyo Rais Samia Suluhu ametuona sisi kama wanafunzi wa Kasese Secondary School.
Mimi kama mwanafunzi wa shule ya sekondari Kasese ambaye nipo kidato cha pili, ninapenda kumwahidi ufaulu mzuri katika shule yetu ambapo itakuwa ni mfano bora.
Kwa kupitia kauli mbiu ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, na sisi tuna maahidi ya kwamba kazi tutaiendeleza kwa kusoma kwa bidii.
Ahadi yetu kubwa sana ni matokeo bora. Tunaamini tutapimwa kwa matokeo, na sisi tumejipanga kumridhisha kwa matokeo. Kama vijana wangu ambao tulivyowapokea wameshaelewa zaidi kauli mbiu ya mama kwamba kazi iendelee, na sisi tunaiendeleza hii kazi kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na matokeo ya mfano katika wilaya ya Nyamagana.
Kwenye kata yetu ya Mkolani tulikuwa tuna shule za sekondari ni mbili tu. Zile gharama za wanafunzi kuwapeleka, kuwalipia nauli ya kwenda shuleni na kurudi na chakula zimepungua. Hivyo tumeongeza kipato kwenye familia yetu kupitia hii shule. Pia wazazi na wananchi kwa ujumla wanashukuru kutuletea shule nzuri na ya mfano katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea pesa za Kitanzania shilingi milioni 470, na tunamwahidi akituletea tena pesa zingine tutazisimamia kwa weledi zaidi.
Mradi wa SEQUIP ni mradi unaotekelezwa na serikali kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 500, ukiwa na lengo la kuongeza ufanisi wa elimu na kupunguza changamoto zilizopo katika sekta ya elimu sekondari. Hii ni TAMISEMI Kazini, na hivi ndivyo kazi ilivyofanyika kupitia mradi wa SEQUIP katika maeneo ambayo toleo la leo la kipindi cha TAMISEMI Kazini limekupitisha kwayo na kukupa nafasi ya kuzisikia shuhuda za makundi mbalimbali yalivyopata ahueni kupitia mradi huu. Na kwa mwendo huo ndivyo TAMISEMI Kazini inaufunga ukurasa wake kwa leo. Tukutane tena katika mwendelezo wa kipindi hiki siku nyingine ili kujionea namna mradi wa SEQUIP ulivyozifikia halmashauri nyingine. Jina langu ni Asher Thomas, kwa niaba ya timu nzima ya TAMISEMI Kazini ninakushukuru sana kwa muda wako uliotenga kufuatilia kipindi hiki.